Yaani bwana, leo kwanza na nyimbo za Kihehe, twakwinoma aiye, twakwinoma aiye, Yanga bingwa aiye, twakwinoma aiye. Yaani raha tunazokula huku Yanga, watoto wa muda natamani kuja, ila sema sijui nini wanaona aibu. Hebu angalia, msimu haujaanza, nishaanza kuchukua makombe ya Golden NF ya kimataifa international. Yaani hii ni dalili tosha kabisa kwamba ligi ya mabingwa msimu huu narudi nayo. Nini hiyo inaitwa pre-season. Sema pre-season.
Pre-season.
Pre-season. Yaani kabla pre-season. Na hisi kwa wakati kabla tujaenda kwenye pre-season, Toto la Mudi litangulia kule Misri kule. Mimi nilikuwepo zangu Kigamboni, niliona nilikuwa nakula tizi pale na niko bichi pale. Toto la Mudi tangia nimekwenda Misri kule, sijaona hata mechi kitangazwa kirushwa live. Yaani ukiingia hata kwenye mtandao wa FB Facebook huoni mechi zake. Lakini Yanga kaenda juzi juzi tu kitu live. Yaani
Sasa ilikuwa kwenye nini Simba hapo bwana?
Kwenye nini?
Simba hapo.
Kwani Yanga hana Yanga nani? Hana Yanga TV au Yanga hapo? Hana Yanga. Mbona ilikuwa narushwa kote kote ya Azam?
Unataka kusemaje sasa?
Watoto wa Mudi wanajificha kutokana wana timu vya under 20, timu mbovu, wanaogopa kudufuriwa, tusiwaone wanavyorukaruka. Na ndio maana kwanza mechi zenyewe hivi Mavala tangia uzaliwa uanza kufuatilia Waarabu. Shawahi kuona Mwarabu anacheza saa 10 au anacheza saa 2 asubuhi? Toto la Mudi tunaliona linacheza asubuhi saa 2. Kwa hiyo sasa saa 2 ninavyokijua mimi anakwenda kucheza na chama cha madereva bodaboda. Maana ili wapate madereva bodaboda ni asubuhi na mapema. Kwa hiyo mtoto wa Mudi anaenda uoga anacheza na madereva bodaboda. Kwa sababu hebu angalia, mimi nikiangalia saa 10 hakuna Mwarabu anaocheza. Labda kuanzia saa 4, lakini tunaona toto la Mudi linakuja linacheza saa 2 asubuhi. Chama cha madereva bodaboda hiyo. Ukiingia hata kwenye mtandao wa Facebook watoto wa Mudi waoni kama anacheza. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba yani mtoto wa Mudi alichokwenda kule sielewi ameenda kufanya nini. Bora hata angekaa hapa hapa achukue kama timu za Kiembe Mbuzi enda kacheze nao. Kwa sababu kwenda kule Misri alafu mechi haionekani, hayo ni matumizi mabaya ya fedha. Pesa yenyewe hawana, bado wanaenda kutumia vibaya pesa zao. Lakini okay, wanasema kila mmoja akachagua. Hebu angalia tangia nimekwenda mimi South Africa kule. Mechi ya kwanza nimecheza na timu ya inaitwaje? Hausaback sijui. Kutoka Hausaback sijui Inaitwaje ile timu ya kutoka Ujerumani?
Hausaback. Hivyo, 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 hivyo.
Hau nini sijui inatoka kule na Ujerumani kule.
Hiyo, hiyo.
Mechi ya kwanza Hebu tuendelee kwanza kutoka Ujerumani kule, unaona? Nimecheza na timu unaona kabisa ni nguli katika ukanda huu.
Inaitwaje sasa hiyo?
Inaita Hausaback.
Mule
Sasa basi mechi ile tulifungwa, lakini pira nilopiga pale mpaka limemwagika. Mechi ya pili tumecheza na T Galaxy. Mechi hiyo nimemfua mimi pale. Unaona bana. Kwa hiyo ni mechi ya nini? Mechi ya pre-season, ni mechi ya kimataifa hiyo. Na mechi za mashindano. Mechi ya tatu ambayo ni jana, baba nimempelekea moto yule nani yule nabi yule nimempelekea moto, nimepiga mpaka umemwagika baba, nimemlamba 4. Nimemlamba. Unasemaje?
Kikosi bado.
Ngoja ngoja ngoja, unaposema kikosi kijaenea Toto la Mudi hili mimi najua toka unasema maneno hayo Toto la Mudi. Kwanza mimi ni bingwa kwenda kumlipia mazambi aliotendewa mtoto wa Mudi. Mwaka majuzi Toto la Mudi katika uwanja ule ule kachoma moto na bado kadufuriwa 4 pale. Kwa hiyo zile 4 nimeenda nimemrudishia pale na Kaizer Chiefs hao hao. Kwa hiyo mwambieni kwamba wanaume ameenda amecheza pale kwenye kombe la Toyota Cup, wamekulipia yale matendo ulokumutwa goli 4 kwa wanaume wamekulipia. Na mechi ilikuwa live, sio nyewe mnajificha ficha hata kwenye mtandao FB hawakuoni. Kwa hiyo Toto la Mudi akisema kwamba wale nani wale Kaizer Chiefs kwamba kikosi kienea, Toto la Mudi tukirudi kwenye ligi kuu sasa hapa from to Tanzania, Toto la Mudi wakati na dufua dufua Djibouti, KMC, Toto la Mudi hili hili lilikuwa linasemaje? Yanga yapiga vibonde baba, ikafika tarehe 5 haya tukamdufua 5, tukamchukua naye mwenyewe kwenye kundi la vibonde, tukamtia kwenye box naye mwenyewe tukamweka tuone kibonde. Sasa mwambieni haya maneno ambayo anazidi kuyatamka, anasema timu ya Kaizer Chiefs wale haijaenea. Mwambieni wanaume wanarejea na kombe la Golden Leaf, sasa hivi tunawapokea hapa. Alafu tarehe ngapi? Tarehe 4 baba nashusha miamba pale na kutambulisha Benjamin Mkapa pale. Dude! Nenda kutambulisha kina Bareke pale. Alafu tunapumzika Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, alafu namwambia mtoto wa Mudi karibu kiumeni, karibu kiumeni baba mtoto wa Mudi. 5 mara ngapi? 5 mara 2 ngapi?
Kwa nataka kusemaje kwanza tarehe 8?
Yani hiyo tarehe 8 ndo nawaambia mtoto wa Mudi 5 mara ngapi? 5 mara 2 ngapi? 10. Yani tarehe 8 naziona 10 dhahiri kabisa.
Umekiona kikosi cha mnyama lakini msimu uliopita mlisema wana wazee.
baba mimi nimeona
Wanaita vijana tena.
Na ninavyosema kama ni wale ni under 20, ni under 20 kweli kweli, kwa sababu hata yule kocha ambao amemleta sasa hivi naye mwenyewe kakiri, anasema pale hamna wachezaji, hawataki. Anasema kwamba akikosa kombe msimu huu na akidufuriwa na Yanga goli 10, anasema silaumu.
Simba.
Kwa sababu yule kocha wa Simba yule sio amemwokotea wapi, kwa sababu hata alipomchukua kocha mkubwa huyu yule Kishingo alipokuja wakasema kocha Makombe, alipokuja huyu Mchicha mla Mchicha unamuita Simba Mchicha, mimi namuita Mchicha, na yeye kaja nusu, kaja dirisha dogo kaondoka dirisha dogo hilo hilo. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wote wanaokuja makocha anasema kocha wa Makombe. Mwisho wa siku sasa waga tunawafanyia tunamfua yule kocha yule, hata msimu ambao wamesaini pale waga umalizwa na mkimbiza. Kwa hiyo huyu kocha huyu alipokuwa na bahati mbaya mechi ya kwanza mikononi mwa wananchi, na wakati mimi mwenzeni nishajipima mechi za kimataifa kule, tena tunagombea vyombo kule, lakini mtoto wa Mudi huyu nakuja kumwangalia yule kocha eti anakuja kujipima ubavuni mwa Yanga, alafu Yanga anataka kwenda kurudisha ngao yake iliyopotea Mkwakwani Tanga. Mungu wangu, yani kocha yule mimi namuonea huruma msimu ujao, yani yule nampa mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, pia anamtimua.
Unamzungumzaje bwana Dube?
Dube sema hivi, muuaji anaye tabasamu. Yaani ukizungumzia muuaji anaye tabasamu, mwite Dube, mmeoa watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi kama anabisha. Tumuite Dube afu tuite watoto wa Mudi. Mnamuhitaji sasa mume wetu. Sasa na kule kwao kule kuna mchezaji anaitwa Debora. Mama Dube akimwona Debora yule. Waambieni mimi rais wote.
Unajua Dube anajua Kiswahili.
Baba, Kwani wewe hujasikia kule wakati wewe hujasikia jana wakati anaongea kule?
Nataka kupongeze. Sawa, mpongeze kwa Kiingereza.
Kwa Kiingereza? Kwa lile goli la Winome magoli yale mawili. Yani mpongeza kwa Kiswahili, kwa Kihehe ama Kiingereza?
Congratulations.
Hapo Mavaro napeleka kunichokoza sana. Yo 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 yo. You are Dube, you are thank you very much. Wewe sitaki kunichekesha kwanza. Wewe bwana, wewe niache kwanza, wewe niache kwanza bwana, wewe niache kwanza, wewe niache kwanza. Bwana, kwanza tunazungumzia kwanza tulivyokuwepo hapa airport. Sasa katika
Tunatoa pongezi.
Ya Dube.
Congratulations.
Yeah, your name Mashaka Kapingo, your rais, your president of Tanzania, Mashaka Kapingo from to Tanzania. Iringa kwetu kule, unaona bana. Welcome to Dar es Salaam Dube. Thank you, thank you very much. Your football. Two, two magoli mawili. Jana kawawamba Kaizer Chiefs migoli miwili, kamnyosha babi migoli miwili. Kwa thank you very much rais wa yote Tanzania, semaji la kafu la kujitegemea. Sasa Mavala, unajua siku zote anasema hapa uwanja ndege na namwambia meneja wa uwanja kwamba hapa wanakuja wanaume wanaoteremka na kombe la Golden Leaf. Yoyote anayezurura na kaptula akamatwe, arudishwe huko huko. Sasa mtoto wa Mudi leo mimi nateremka na kombe la Golden Leaf hapa. Ndio maana tuko hapa. Mtoto wa Mudi kesho kutwa anakuja kuteremka na kaptula limeenda kuzurura kule. Kwa hiyo mtoto wa Mudi anakuja kuteremka na kaptula tu hapa. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba uwanja huu utakuwa waje watu kama sisi tunaobeba makombe ya Golden Leaf. Ukizungumzia machampion basi ni Yanga, na huu ni mwanga kuelekea 2025 kwenye kombe la Ligi ya Mabingwa. Kwa motoni uliowasha.
Mbona kama uzi umeshaanza kuchakaa?
Nani huu?
Mbona umeupamba sana?
Nimeupamba baba. Angalia kwanza jana nimeenda kituo cha polisi kumtolea mtu zamana, akasema tuhitaji barua ya mjumbe. Yaani maana kule lazima uende na sijui vielelezo vya mjumbe vya mwenyekiti, lakini nilipokwenda pale polisi wenyewe akaniambia bwana, jezi yenyewe baba ni zamana tosha hiyo. Yaani hata sasa hivi ukitaka kwenda South Africa au kwenda America, ukiingia humo ndani humo hawahitaji hata visa. Jezi yenyewe visa tosha hii kaka. Hebu angalia kwanza ili ujue kabisa hii jezi ya from to Tanzania. Maana Je, yale masanda, wewe hujaona sanda?
Makini.
Baba angalia mimi angalia bendera ya taifa baba. Watoto wa Mudi wasichokijua kumbe wale waga wanajizika wenyewe. Baba 2023 24. So waliingia na jeneza pale. Uongo kaka, waliingia na jeneza baba.
Ubunifu.
Jeneza, ubunifu jeneza. Tukutengenezee jeneza, nenda kaweke nyumbani kwako wewe. Kama hujaota ndoto za kufa na kufariki wewe. Sasa toto la Mudi ile ndoto ya kufa na kufariki. Jeneza uweke ndani. Kwa hiyo toto la Mudi msimu uliopita likajichimbia lenyewe, likajitengenezea jeneza, tukalizika tano pale, mzunguko wa kwanza tano, mzunguko wa pili mbili. Sasa safari hii sasa wakasema jamani, kutuzika na jeneza tunafukiwa mara tatu, tunafukiwa na mchanga, tunafukiwa na jeneza. Safari hii tunataka tuzikwe na sanda. Kwa hiyo wamejitengenezea sanda. Kwa hiyo tarehe 8 yani wamenirahisisha. Sasa mle kuna jeneza, kuna masanda mle. Yaani mtu hajafa unaweza kuvaa sanda.
Ukizishika tatizo.
Yaani zile ukizishika sidhani kama kesho utaamka. Sanda wewe, hebu tupite kwenye duka la nani lile. Na ndio maana unaambiwa kama unaumwaga malaria, usipite karibu na makaburi, unaweza ukafa. Kwa hiyo toto la Mudi sasa hivi hata wewe mwenyewe tupite sasa hivi wanapouza jeneza, babu unatoka nduki. Baba sanda nalo unaitaka sanda, lakini watoto wa Mudi wale washajifia ndio maana wanavaa sanda. Kwa hiyo safari hiyo tunaenda kuwazika na sanda. Hebu angalia Golden Leaf kwanza. Hebu angalia kwanza. Wewe unajua hii nyota, angalia ina nyota tatu. Unajua maana yake ya nyota? Ina hadhi ya nyota tatu. Na hizi nyota ina maana yake. Unaiona hii? Inaiona hii? Sasa hii nyota moja hii ina makombe 10. Nyota ya pili ina makombe 10. Nyota ya tatu ina makombe 10. Kupata ukijumlisha wewe una makombe 30. Baba nimebeba makombe mara ngapi mimi?
Ana makombe mangapi?
Mtoto Mudi ana makombe 15, hata mtoto nani timu ya Vingunguti yenyewe inaweza kumiliki makombe hayo. Mtoto wa Mudi kabeba kombe 20.
20
Yaani jumlisha mwenyewe 15 kwa mara 30, yani mara 15, yani yuko nusu ya msimu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwanza kunifikia mimi bado sana mtoto wa Mudi. Yani bado anajitafuta, lakini kunifikia mimi mtoto wa Mudi bado sana. Na hivi unavyoona ni moto niliopeleka sasa hivi. Sasa hivi Yanga ile inaitwa ugali wa moto, mboga ya moto. Ukitia mikono tu baba mpaka vidole vinaungua mle. Baba anapeleka moto mimi sasa hivi Yanga hii hatari ujue.
Tumalize bwana. Mkaribishe bwana Chama. Chama anafahamu mambo kweli.
Chama bwana, hivi umemwangalia siku mbili hizi? Yaani Chama alivyosajiliwa tu muda wote anatabasamu tu, yaani anafurahi kweli kweli na yule Dube yule. Kwa hiyo nimwambie Chama ametoka kwenye zizi lile la ng'ombe lile. Maana alikuwa ni mwana kondoo aliopotea kwenye zizi, lakini amerudi kwenye sehemu husika. Kama nilivyokueleza, Chama alikuwa kwetu yule. Sema yule I am less in peace, ndugu yangu Muhe yule anaitwa marehemu Hans Pop. Aliamwaga kumteka, alimtekaga hapa pa uwanja ndege akampeleka kwa watoto wa Mudi. Na ndio maana hata kipindi kile alikuwa perform. Hebu angalia sasa hivi mpaka nani yake mtoto wa Mudi akimwangalia Chama.
Alikuwa
Alikuwa perform kwa watoto wa Mudi, lakini hebu angalia Chama kipindi kile anacheza kwa watoto wa Mudi, alikuwa akitembea miguu ameweka hivi. Lakini sasa hivi Chama unaona kanyooka mpaka anajiuliza, mbona Chama kawa Fernandes mtupu huyu? Yaani kawa Fernandes mtupu Chama sasa. Hebu hujamfuatilia Chama sasa hivi. Kawa Fernandes mtupu. Sasa hivi sasa watoto wa Mudi hiyo tarehe 8 hii. Yaani ikipatikana ile mita 200 wamemfanyia faul Aziz Ki pale. Tunamwambia Aziz Ki hiyo mita 200 kagonge wewe. Baba inanyokaga kama nyoka ile. Anaitwa nyoka fulani anaitwa nyoka kibisa ananyokaga kama rula. Tunamwambia Aziz Ki kaipige mita 200. Alafu ikipatikana ile cross kamba ile baba tunamkabidhi Chama. Kwa hiyo sasa hivi kuna watu ambao wanaopiga blockbuster one missile, alafu kuna watu wanaopiga cross kamba. Unajua cross kamba? Subiri tarehe 8 mtoto wa Mode atatueleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi ya kaka. Baba vianta 20 nitavigonga mimi tarehe 8 vile. Acha tupokee kwanza.